Kiongozi wa Kanisa Katoliki Ulimwenguni, Papa Francis amesema mpango wa Rais wa Marekani Donald Trump kuwafurusha wahamiaji wasio na vibali kutoka nchini humo kwenda makwao ni uamuzi wa fedheha kutendwa na rais huyo. Papa Francis ametoa kauli hiyo leo Jumatatu Januari 20, 2025 alipokuwa akihojiwa na Televisheni ya Vatican huku akisema iwapo mpango huo utatekelezwa utaleta maumivu kwa watu wasio na hatia kutendewa hivyo. Namnukuu, "Hiyo si sawa, hiyo siyo namna ya kutatua matatizo," amesema Papa Francis, mwisho wa kunukuu. Tovuti ya BBC imeripoti kuwa Rais Trump ameahidi kuwa miongoni mwa mambo atakayoanza nayo kuyashughulikia atakapoingia Ikulu ya taifa hilo ni suala la wahamiaji wasio na vibali kwa kuwarejesha makwao. Katika ujumbe wake kwa Trump, Papa Francis amemtumia salamu za pongezi na kumtaka kuongoza jamii yake bila chuki, ubaguzi ama utengano na kuhamasisha amani na maridhiano miongoni mwa jamii. Papa Francis amesema anafahamika kwa kutetea shughuli za uhamiaji na katika hotuba yake ya mwezi Agosti alisema kuwa kitendo cha kuwafukuza wahamiaji katika maeneo yetu si sawa na ni sawa na kutenda dhambi. Mwaka 2016, kabla ya kuapishwa kwa Trump katika awamu yake ya kwanza, Papa Francis alisema mtu pekee anayefikiria kujenga kuta na uzio badala ya kufikiria kujenga madaraja ya watu kupita siyo Mkristo. Akitolea mfano wa lengo la Trump kujenga uzio katika mpaka wa Mexico na Marekani ili kuzuia wahamiaji wa Mexico kuingia nchini Marekani, Papa Francis alisema namnukuu, "Huyo bwana yani Trump siyo Mkristo kama ametamka maneno ya aina hiyo," mwisho wa kunukuu. Papa Francis baadaye alikutana na Trump na familia yake ilipomtembelea mjini Roma mwaka 2017. Mwaka 2024, wakati wa mchakato wa uchaguzi wa Marekani, Papa Francis hakuweka wazi iwapo anaunga mkono kuchaguliwa kwa Trump kuongoza taifa hilo ama kumpigia chapuo mpinzani wake Kamala Harris wa chama cha Democrats. Hata hivyo, Papa Francis aliwataka wapiga kura wa taifa hilo kuchagua kile alichokiita ni dhambi ndogo wakiongozwa na utashi wao binafsi. Kuhusu uhamiaji, Francis amesema kila mtu anayo haki ya kusalia nchini mwake ama kuhama katika eneo alilopo na kwenda kuishi eneo lingine ili kutafuta amani ya moyo. Pia amesema mataifa ya kusini mwa Ulaya ambayo yanakubali kuwapokea wahamiaji hayakumbani na changamoto za aina yoyote, hususan kuhitaji kuzaa zaidi ama kuhitaji nguvu kazi. Nanukuu, "Katika baadhi ya mataifa haya vijiji vyao viko upweke kutokana na kukosa watu. Tunaamini kupitia sera nzuri ya uhamiaji itasaidia mataifa kama vile Italia na Hispania," amesema Papa huyo. Katika hatua nyingine, Papa Francis alipoulizwa kuhusiana na vita kati ya Russia na Ukraine na mizozo inayoendelea katika mataifa ya Mashariki ya Kati, amesema haelewi kwa nini suala la amani kwao limekuwa changamoto. Namnukuu, "Sifahamu ni kwa nini, ni kama vile kuna msukumo ulimwenguni dhidi ya uharibifu," amesema Papa huyo. Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 amekuwa katika wadhifa huo tangu mwaka 2013 alipochaguliwa kurithi mikoba ya Papa Benedict wa 16. Katika kauli hiyo ya Papa Francis inachangiwa na uamuzi wa Trump kutangaza mambo kadhaa atakayoanza nayo mara baada ya kuapishwa kuingia Ikulu ya taifa hilo siku ya leo, ambapo miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kuondoa wahamiaji wasio na kibali cha kuishi nchini humo. Miongoni mwa mataifa yanayotarajiwa kuathirika na msimamo huo wa Trump ni pamoja na Mexico, Colombia, Cuba, mataifa ya Afrika, Asia na mataifa mengine ya Latin America. Pia ameahidi kupeleka vikosi vya ulinzi katika mipaka ya kusini mwa taifa hilo, kufuta uraia wa kuzaliwa nchini humo. Hata hivyo, haijawekwa wazi ni namna gani Trump atatekeleza maelekezo hayo, hususani namna atakavyoshughulikia suala la raia wa Marekani wenye uraia wa kuzaliwa, huku watu wengine wakiwa tayari kwenda kuibua mapingamizi mahakamani. Ofisa wa serikali yake akizungumza na shirika la Associated Press maarufu kama AP kwa sharti la kutojulikana, amesema baadhi ya mambo hayo yanatarajiwa kuanza kutekelezwa mara moja baada ya rais huyo kuapishwa kuingia Ikulu ya taifa hilo. Jumuiya za wahamiaji nchini humo zimeanza kuratibu shughuli za maandamano ili kuingia mtaani kupingana na sera hiyo ya Trump kuhusu uhamiaji nchini humo. Sera ya uraia ya sasa ya taifa hilo inasema mtoto yeyote anayezaliwa katika mipaka ya nchi hiyo ni raia wa Marekani na anapewa uraia wa taifa hilo. Kutokana na sera hiyo, baadhi ya watu wanadaiwa kutumia mbinu hiyo kuingia nchini humo kwa njia za utalii ama viza ya masomo kisha kuzaa watoto na kupewa uraia wa taifa hilo. Chanzo hicho pia kimesema Trump ana mpango wa kusitisha huduma kwenye kambi za wakimbizi nchini humo Mpango ambao ulitoa fursa kwa mamia na maelfu ya wakimbizi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kukimbilia nchini humo. Tayari misafara ya magari imeanza kuonekana kwenye mipaka ya Marekani na Mexico, huku wengi wao wakitajwa kuwa ni wahamiaji waliokuwa wakiishi nchini Marekani kinyume na utaratibu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.